Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthew's Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Wape makofi huko.
Ita bila kuchoka, bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia. Ita bila kuchoka, bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia.
Aliita Bartimayo hata bila kuchoka. Watu walinyamazisha, lakini hakunyamaza. Danieli alinyamazishwa, bado hakunyamaza. Hana alinyamazishwa, lakini hakunyamaza. Nawe ita, Yesu anasikia. Aha, Baba ita,
Ita bila kuchoka, bado anasikia.
ita, Baba ita,
Omba bila kuchoka, Yesu anasikia.
ita, Baba ita,
Ita bila kuchoka, bado anasikia.
ita, Baba ita,
Omba bila kuchoka, Yesu anasikia.
ita, ita kwenye kazi yako, ita kwenye ndoa yako, ita kwenye biashara yako, yeye anasikia. Piga kelele kwa Yesu, usiache milele. Piga kelele kwa Yesu, usiache milele. Japo watu wakikuvunja moyo, japo watu wakikukatisha tamaa,
Ita bila kuchoka, bado anasikia.
ita, Baba ita,
Omba bila kuchoka, Yesu anasikia.
ita, Baba ita,
Ita bila kuchoka, bado anasikia.
ita, Baba ita,
Omba bila kuchoka, Yesu anasikia.
ita.
Wabariki hao watoto. Nyosha mikono yako juu namna hiyo.
Wape baraka za darasa la saba hizo.
Ita bila kuchoka, bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia. Ita bila kuchoka, bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia. Bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia. Ita bila kuchoka, bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia. Bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia. Ita bila kuchoka, bado anasikia. Omba bila kuchoka, Yesu anasikia.
Haya, makofi ya shangwe kabisa. Tunamaliza namna hiyo, wabariki watoto. Hebu wabariki namna hiyo. Haya. Hebu ongeza makofi kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Asante Baba kwa nafasi, asante kanisa kwa kutupokea. Mbele yenu ni St. Matthew's Schools, shule za St. Matthew. Tumekuja na watoto wetu wa darasa la 7 tukiambatana na walimu na viongozi wa shule. Shule ya St. Matthew iko Mbagala Kongowe, mpakani mwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tunatoa elimu kuanzia shule ya awali. Shule ya awali kwa maana ya watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 5, 6 wanapata elimu yao ya awali kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia tunatoa elimu ya msingi, shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 kwa lugha ya Kiingereza. Na shule ya awali na msingi ni bweni na kutwa. Lakini pia tunatoa elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6. Tuko pale Mbagala Kongowe, na malengo yetu ni matatu: elimu, malezi na usalama kwa watoto. Tumekuja Baba, tumekuja mbele ya kanisa kama ambavyo unatufundisha, na kama mnafahamu shule za St. Matthew zinamilikiwa na baba yetu Dr. Tadeo Mtembei na mama, lakini baba yetu mchungaji Katunzi ndiye mwenyekiti na kiongozi wetu, mwenyekiti wa bodi za shule zetu na ndio kiongozi wetu. Tunashukuru sana baba kwa uongozi wako, tunashukuru kanisa kwa kutupatia baba mlezi na kiongozi kweli kweli. Anatuongoza, tunamshukuru Mungu kwa uongozi wake. Na kila anapofika kwetu anatufundisha. Kila anapokuja kwetu anatufundisha mambo mengi. Lakini jambo kubwa ambalo ametufundisha siku zote ni neno la Mungu kama lilivyoandikwa na waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Ukisoma sura ya 2 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombezi na shukurani. Kwa neno hilo baba ambalo ametufundisha, ndio leo tumeomba kufika mbele za Mungu katika madhabahu ya Mungu kwa ajili ya mambo hayo. Kwanza tunakuja kwa ajili ya shukurani mbele za Mungu. Mungu amewalinda watoto wetu hawa tangu wameanza darasa la kwanza na sasa wanamaliza darasa la 7, ni miaka 7. Miaka 7 ni muda mrefu sana. Lakini tunaona watoto wetu Mungu amewapa afya, Amewapa uhai, amewapa kibali, amewapa neema. Tunamshukuru sana Mungu kwa baraka ya watoto hawa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwatunza watoto wetu. Tumekuja kwa shukurani mbele za Mungu. Lakini sio tu kuwatunza, lakini ametuwezesha kama shule kuwapatia watoto wetu elimu, kuwapatia malezi na watoto kuwa salama. Mpaka sasa wanakwenda kuhitimu elimu yao ya shule ya msingi. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema hii, tunamshukuru Mungu kwa baraka hizi kwa watoto wetu na kwa shule. Lakini jambo la pili, Mungu amesema anataka dua, sala na maombezi. Dua na sala tunafanya siku zote. Baba yupo anatuongoza na sisi wenyewe. Na hapa watoto tu kwa taarifa mnawaona kwa udogo wao, siku ya Ijumaa wote walikuwa kwenye maombi ya kufunga, kujipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya kumuomba Mungu awatangulie wanapoenda kuanza kufanya mitihani yao ya mwisho siku ya Jumatano na Alhamisi tarehe 13 na 14. Walikuwa kwenye maombi ya kufunga, wameomba pamoja na walimu na uongozi wa shule. Tumefanya dua, tumefanya sala. Lakini bado Mungu anasema tunahitaji na maombezi. Tumekuja sasa kwenye baraza la Bwana kwa baba yetu Mchungaji Katunzi kwa ajili ya kupata maombezi juu yetu na watoto wetu, ili watoto wetu sasa wakafanye mtihani yao vizuri na wakafaulu kabisa. Na maombi yetu kwa Mungu katika ufaulu ni kwamba watoto wetu wote wafaulu kwa wastani wa alama A. Na neno la Mungu ukisoma katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5 unasema, mtumaini Bwana kwa nguvu zako zote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Neno tumaini, tumaini ni kutarajia mambo mema yajayo. Tunatarajia mema kabisa makubwa kwa watoto wetu wanapokwenda kufanya mtihani wao wa darasa la 7. Tunatarajia watafaulu sana, tunatarajia mema. Tumaini letu hilo kubwa halipo kwa sababu tunategemea akili zetu au akili za watoto kwamba tumewaandaa vizuri, lakini tumaini letu liko kwa Mungu. Liko kwa Mungu. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya maombezi. Tumekuja na sadaka yetu ya shukurani. Watoto wametoa sadaka yao kwa ajili ya kumomba, kwa ajili ya maombi haya. Walimu kila mmoja ametoa sadaka yake kwa ajili ya maombi haya, na uongozi wa shule tumetoa sadaka kwa ajili ya maombi haya. Baba, asante kwa kutupokea na tumekuja kwa ajili ya maombi na maombezi. Lakini kabla hatujaenda kwenye maombi na maombezi, ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa wakuu wa shule. Tuna shule kadhaa, ziko 8, na mwenyekiti wa wakuu wa shule Mr. Simon. Naomba na yeye aongee kidogo, alafu baba tutaendelea na maombi. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Divai mpya ndani mwa kiriba kipya. Naomba nikae mbele kidogo mnione. Baba, nilianza kuja hapa nikiwa kama mwalimu, sio mkuu wa shule. Lakini baba akawa anasema utakalia viti vikuu katikati ya wakuu, utakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapandishwa ngazi na bosi wangu, nikawa mkuu wa shule ujenzi. Haikutosha hapo, na umri wangu huu na maombi ya baba huyu huyu, utakatishwa katikati ya wakuu, utaketishwa katikati ya. Nimekuwa ni mwenyekiti wa wakuu wa shule wote wa shule zetu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na umri wangu huu huu, nimekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa wilaya ya Mkuranga wa wakuu wote zaidi ya wilaya ya Mkuranga. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na haya, baba alikuja shuleni akaombea kila kiti. Mwaka jana tumetoa 1 za single digit, yani A zote za 0.73. Bwana asifiwe sana. Tumshuhudie na tumpe maua yake baba akiwa hai. Amina. Maombi yake yanafanya kazi. Ndio maana tunakuja mara kwa mara. Tusingekuja tena hapa kama ilikuwa ajibu. Amina. Lakini pia tuna preform 1 course. Tunaanza tarehe 18 Ya mwezi huu. Mtoke muende wapi? Tuna St. Matthews, tuna Ujenzi, tuna Victory, tuna St. Max, tuna Magevosa Iringa, utake Dar es Salaam. Njoeni tuwahudumie. Sisi ni elimu, malezi na usalama. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hayo tunaandaa vizuri wanafunzi. Tunamshukuru Da Glory, humu ndani ipokea wanafunzi zaidi ya 6 kutoka kanisa hili, wapo Ujenzi. 6. Da Glory amekuwa balozi mzuri sana wa shule yetu. Lakini tumwambie Mungu anavyofanya. Tazama, come on. Wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo Bwana Yesu liweza? Imba, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo Bwana liweza? Imba, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Karibuni sana na Mungu abariki baba. Asante sana, tunashukuru.
Lakini seme neno moja, tunamshukuru Mungu. Si kila mfanyabiashara anatambua Mungu yupo. Narudia tena, sio kila mfanyabiashara anatambua Mungu yupo. Kuna wengine hawataki maombi, lakini nashukuru Dr. Mtembei pamoja na mama pamoja na mkurugenzi na familia nzima na shule na wakuu wa shule wamemweka Mungu mbele. Nasema wamemweka Mungu mbele sio kwa maneno. Kila msimu mpya, maana yake mwaka mpya, mkurugenzi huwa anakuja kunichukua hapa. Tunatembelea shule zote ambako sijafika ni Iringa, lakini zote hizi ambazo zipo tunaingia darasa kwa darasa, tunaomba, tunaondoa giza, tunaweka nuru. Tunaondoa giza, tunaweka nuru. Tumemwona Bwana. Sitaki niseme mengi. Darasa la 7 mlioko hapa na wengine mnaonitazama, maadamu leo mmeingia kwenye ibada hii, nataka niwaambie huu ni msimu mpya kwenu. Mnakwenda kufaulu, haijawahi kutokea. Nasema unaenda kufaulu, haijawahi kutokea. Kutatikisika mpaka watauliza nini kimetokea, tutawaambia ni Bwana ama Bwana. Sasa niombe wanafunzi mshuke chini, muangalie huku. Shuka chini hapo kidogo, one step. Kabisa kabisa. Chini kabisa. Na wewe ambaye ni darasa la 7 ungana na hao, alafu mniangalie hivi kwangu mchungaji. Wewe kama una darasa la 7 mtihani, ungana na hawa sasa. Inua mikono. Hapa ni maombi sasa. Mzazi una mtoto anafanya mtihani kesho, hayupo, njoo. Ni imani. Naomba kanisa zima tusimame tuombe. Hawa wazazi wakati wanakuja hawa, kuna wadogo zetu wanafanya mitihani wako vijijini, wewe inua mikono hapo ulipo. Naomba kanisa zima tusimame. Kamata daraja. Kamata daraja. Kamata daraja la kwanza. Kamata daraja la kwanza. Kamata daraja la kwanza. Inua mikono yako juu. Hebu kila mtu ashike kichwa hivi. Alafu tutamke maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naita roho ya akili, naita roho ya ufaulu toka kwako Yesu Kristo.
Kama ulivyoachilia roho ya akili kwa Bezaleli na Oholiabu, na leo hii nakuomba ee Bwana, uachilie roho ya akili juu yangu, akili zangu ziwe na akili ninapoingia kwenye mitihani. Bwana wa majeshi, akili zangu ukazitie nuru, nami nipate kuelewa zaidi ya kuelewa yale yote yaliyofichika. Bwana uyafichue, nipe kufaulu daraja la kwanza, kwa kuwa wewe ni Alfa, ni Alfa, ni Alfa. Nami leo nakaa kwenye kiti cha Alfa, cha Alfa, cha Alfa. Wewe ni wa kwanza, nami nakuwa wa kwanza kielimu, kimaisha, kiustawi. Kila zuio walioliweka kunizuia leo naliondoa. Ukiwa umeweka mkono juu ya kichwa chako, tulia. Baba, wako malaika wengi mno wanaweka mikono kwenye vichwa vya watu hawa. Tumeshika vichwa vyetu kwa ajili yetu, tumeshika vichwa vyetu kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mitihani. Mahadamu hao amekuja madhabahuni leo, nawaweka wakfu mikononi mwako. Naomba Mungu wape kufaulu. Naachilia afya, naachilia kupona. Mlango wa sekondari ninaufungua, mlango wa ustawi naufungua, mlango wa ufaulu naufungua. Hakutatoka feri ya ndani mwako wala kufa kufa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimekufungua na hakuna atakayekufunga. Nimekufungua, hakuna atakayekufunga. Wewe ni kichwa, hautakuwa mkia tena. St. Matthew ninakufungua. Ujenzi na kufungua. Victory na kufungua. St. Max na kufungua. Imagivosa na kufungua. Shule zote walizozileta hapa na sadaka. Kuna watu wanamiliki shule, wengine wako hapa na wanafunzi wao wanafanya mitihani. Baba, angalia shule ya mtumishi wako, ameleta sadaka hapa na Mbata Farida. Bwana, natuma malaika waende kwenye shule ile, watoto wale wanaofanya mitihani Mungu wainue. Mungu, naombea shule zote za Tanzania, shule zote za Tanzania, shule zote za Tanzania. Walinde watoto wafanye mitihani, wasiumwe wala kuzimia, wasiofu wala kutetemeka, wote wafaulu kwa ngazi inayostahili, katika damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi ya shangwe na vigelegele. Sijakwambia ukae, naomba tuimbe wimbo wa kuwasindikiza hawa wakati tunatoa sadaka. Naomba chombo, sadaka ya shukrani kwa ajili ya mtihani. Achia wimbo, achia wimbo, achia wimbo, achia wimbo. Naomba chombo. Naomba usimame. Naomba chombo, sadaka shukrani.
Nikikumbuka nilikotoka, hapa nilipofikia, natazama nilikotoka, hapa nilipo wapendwa, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo.
Chombo, chombo.
Kama si Mungu nisingesimama.
Kidhani hatutaokoka, kumbe tunaendelea. Tazama sasa tuna ushuhuda.
Twende juu. Aha. Twende juu, twende juu, twende juu. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu aliye hai. Neema.
Tumesimama na shuhuda, matendo makubwa ya Mungu aliyotenda maishani. Kwa ujasiri tunasema, wanadamu walitujeruhi, Mungu akatuponya. Tazama nasi tuna ushuhuda. Wanadamu hawana wema, walitaka tuangamie, walitufukuzia mbali, ila Baba katurudisha.
Ubarikiwe na Yesu aliye hai.
Walitaka tuaibike, Mungu katuheshimisha. Tazama sasa tuna ushuhuda.
Inua bendera juu namna hii.
Kumbe ni Mungu katenda, tumevuka salama,
Twende namna. Pepea juu.
tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, ni Mungu katenda.
Sema ni Mungu juu.
Sasa tuna ushuhuda wapendwa, tumevuka salama, tumevuka salama, tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, katenda maishani mwetu, Mungu katenda.
Twende tena. Aha. Pepea juu. Ubarikiwe juu. Sema ni Mungu juu.
Sasa tuna ushuhuda kanisa, tumevuka salama, tumevuka, tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, Mungu katenda, Mungu katenda.
Namna hii twende kanisa. Wote juu. Juu. Yesu akubariki sana. Twende juu, twende juu, twende, twende juu. Juu, juu, juu.
Ushindi tunatangaza kwa ujasiri, katenda maishani mwetu, Mungu katenda.
Twende juu.
Sasa tuna ushuhuda kanisa, tumevuka salama, tumevuka, tumeibeba bendera, ushindi tunatangaza kwa ujasiri, Mungu katenda, Mungu katenda.
Namna hii twende. Pepea juu. Waliokombolewa juu. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu aliye hai.
Vigelegele kwa Yesu kabisa. Haya, asante sana, tunao ushuhuda St. Matthew. Mungu awabariki.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthew's Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi.
Wakati nawawekea mikono hapa, Mungu ameniambia niongee na mtu.
Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291.
Wewe ambaye unataka kuanzisha kitu lakini unaona kuna mwamba mkubwa huwezi kuvuka, na kuandaa hili siku ya Jumapili ya tarehe 10.
Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School.
Wewe ambaye una project, una mradi haujui uanze vipi, tukutane.
Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.